Ikiwa mastaa wa klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga na wadau mbalimbali wakiwa wanaendelea na sherehe ya harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Usiku huu kocha wa viungo wa klabu hiyo Adnan Belovic ameaga mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwa wakati ambao ameweza kuitumikia klabu hiyo. Belovic anaondoka ikiwa ni siku kadhaa baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Sead Ramovic pia kuondoka na kuelekea katika klabu ya CR Belouizdad. Pengine mwamba huyu pia anamfuata aliyekuwa kocha wake mkuu na mambo mengine tutaweza kujua hapo baadaye, lakini ameandika ya kwamba napenda kutoa shukrani kwa viongozi na benchi la ufundi na wachezaji wote tuliokuwa nao. Tulikuwa na wakati mzuri sana, bila kusahau mashabiki wa Young Africans. Kwa upendo wenu nilijiona nipo nyumbani wakati wote. Nawashukuru sana, tutaonana wakati mwingine, daima mbele nyuma mwiko. Lakini kwa upande mwingine, kama amekuwa ametoa taarifa hii kwa muda mrefu na klabu ya Yanga ikawa imefanya mchakato wa kutafuta mbadala wake kwa wakati, itakuwa ni bora zaidi kwa klabu ya Yanga. Lakini kama atakuwa ameondoka bila taarifa, kutoa taarifa kwa waajiri wake kwa muda mrefu, basi inaweza ikawa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwa kipindi ambacho alikuwepo Young Africans ilikuwa ni bora zaidi, ilikuwa ni bora sana kwenye upande wa uimara wa wachezaji, kwenye upande wa physics. Lakini kama ataondoka na klabu kuanza kusumbuka kumtafuta mrithi wake, basi inaweza ikaleta madhara kwa wachezaji katika upande wa fiziki.